Kile ambacho kinachotakiwa ama katika kazi ama katika hiyo prayer summit. Kwa hiyo unapokuwa umefungamanishwa pamoja nafsi yako na mwili wako na roho yako pale, utafanya pasipokuwa na tashwishi iwayo yoyote, wala hautafanya kwa kusema Kuna watu ambao nafsi zao zinakuwa zimebeba mikunjo, lakini kwenye mwili utamwona mtu ni mtendaji. Nilisema mwanzo, sasa nafunga na hilo pia. Ama roho zao zimesinyaa katika utendaji, lakini miili yao iko inatenda kazi. Hakikisha roho yako imefunguka kwa 100% juu ya kile ambacho kilichoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako ifunguke, wewe ndo uwe wa kwanza. Yaani mimi hapa lazima niwe wa kwanza katika kuhusika, ndiposa ile roho ya kuhusika ndani yangu itaingia ndani ya wale wageni wanaokuja, nao watahusika katika semina na ndio wataweza kupokea. Kwa sababu kupokea haupokei tu kwa sababu ulifika mahali. Kuna watu wanakuwa wamefika mahali lakini milango ikawa imefungwa ya kiroho. Sasa milango ya kiroho ikifungwa, unaweza ukakaa na watu hapo ukawahubiria ukasema nao, lakini wanakutazama kumbe hawamo. Lakini sasa tunataka sisi wenyewe tunapohusika kikamilifu, nafsi zetu, roho zetu na miili yetu ikawa imehusika katika eneo moja, kwamba niko hapa, sio mara huyu ameenda hivi, mara huyu ameenda hivi, mara huyu anatafuta yuko mara. Yaani hiyo jamani, neema Mungu itutoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko hapa kusema kwamba nataka niwafungie kwamba mtu akae hapa sasa anataka kutuambia nini? Anataka kutuambia tusiende. Neema Mungu ikutoshe, lakini hakikisha nafsi yako, mwili wako na roho yako vimefungamana pamoja katika prayer summit, kwamba tuhakikishe ya kwamba tunaivaa hiyo prayer summit ndani ya mioyo yetu, tunaivaa hiyo prayer summit ndani ya roho zetu, tunaivaa prayer summit katika miili yetu, ndipo tutakapoweza kuingia kwenye utendaji na kuruhusu hata wale ambao wanaokuja, kwa sababu roho huwa zinaambukiza. Na kwa sababu roho zinaambukiza, ile roho iliyoko ndani yangu ndio itakayoambukiza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe makini sana katika eneo hili. Jinsi mimi nitakavyokuwa nahusika, hata mimi nikifanya comedy hapa, ndio hiyo roho nitakayoiachilia kwenu. Lakini nikihusika kikamilifu, ndio hiyo roho nitakayoiachilia kwenu. Na nyinyi mtakuwa kwenye umakini sasa wa kusikia, wa kupokea na hata wa kuingia kwenye utendaji. Kwa sababu sasa mtabeba kile ambacho kiko ndani yangu. Hambebi yale maneno ninayoyasema tu, bali mnabeba kule kuhusika kwangu. Kwa hiyo kuhusika kwangu ni kumaanisha kwangu katika kile ninachokisema, kile ninachokifanya. Sasa kuhusika kwetu kikamilifu iwe ndiyo chachu tutakaoweza kuitumia kwa wale ambao wageni watakaokuja, hata waweze kuona kwamba tumekuwa mfano wa kuigwa katika utendaji na wao waweze kupokea. Tuwe very smart. Yaani nikisema very smart, sijasema habari ya mavazi hapa, na hiyo ndio tutalizungumzia pia kwamba tuwe nadhifu. Lakini nikisema very smart, yani ni kwamba kwenye utendaji tuwe sharp. Yaani tuwe makini, tuwe sharp, tuwe hivyo. Very smart, yani kwamba una mimi sijui, neema Mungu itoshe kama naweza kuelezea hiyo. Mimi naweza nikakaa hapa hivi, lakini nikaona vitu vingi kwa wakati mmoja nikiwa bado nimetazama hapa mbele. Nikaona vingi. Sasa nikisema tuwe smart ni kwamba unaweza ukawa uko kwenye eneo lako la kazi, lakini ukawa very smart katika kuona pia maeneo mengine ambayo hauko hapo. Kwamba ukaona kabisa kwamba kuna hiki hakijakaa vizuri, kuna hiki hakijakaa vizuri, kuna hiki hakijakaa vizuri, ukahusika kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani masikio yako yawe alert, macho yako yawe alert, mdomo wako uwe alert kusema, miguu yako iwe alert, mikono yako iwe alert. Ikibidi mahali pa kwenda unakimbia, unaenda unafanya, unafanya, unafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika yote tuhusike kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimejaribu kutoa kama mwongozo, na nikisema ni semina ya utendaji, lakini nimebase sana kwenye masuala ya kiroho. Nataka nipate kama kuna mtu ana maswali, nina robo saa tu hapa. Kama kuna watu wenye maswali ama wana kitu wanataka kuelewa, nikamilishe katika swala la utendaji. Karibuni. Kama kuna mtu ana swali anataka kuuliza ama kuna mtu hajaelewa kitu, kwa sababu nimeona mambo nimekuwa nayo ni mengi, lakini muda nikauona tena ni mdogo, na niliuona ni mwingi, ila sasa nimekuja kuona kumbe hautoshi. Karibuni. Upande huu kuna mtu mwenye swali?
Sasa msitazame chini jamani. Mtazameni mimi ndio niko hapa mbele. Tena ngoja niwasogelee hapa karibu. Ili uweze kumuelewa mwalimu na maana mtazame usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande huu kuna mtu mwenye swali? Ama na kitu labda hajaelewa. Mariamu umeelewa? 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 Nikikuona unataka vibaya ni makusudi. Umeelewa? Hapa kuna mtu mwenye swali? Ama na kitu labda hajaelewa?
Haleluya.
Amen.
Binafsi sina swali, ila tu ni kama kukazia, kwa sababu katika darasa tulionalo hapa watu wa Boko ni matokeo ya Prayer Summit iliyopita.
Amen. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Na ni mimi ndio chanzo cha wenzangu kuja, kwa sababu baada ya kupata hii neema nikawauliza na wenzangu tukaja.
Hallelujah. Nikaja
Lakini kuja kwangu hapa nilikuja kama tuseme kama dereva bodaboda, kwa sababu sikuwa na mpango wa kuja hapa, na waliokuwa wanakuja wakanitumia kama msaada kwa ajili ya kuwaleta, na nilikuwa kwamba nifike tu niwaache alafu niondoke.
hivi.
Lakini kufika hapa nikasema ngoja nisikilize kidogo. Basi hiyo kidogo ndio ikanikolea na wala sikuondoka. Na wakati natoka hapa, nikatoka na ajenda ya darasa linalofuata.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo tulichukulie kiuzito. Yaani kwa hiyo mavuno yako mengi sana huko, na kusudi yaweze kutokea kuwa halisi, kuna namna ya kuweza kutenda, na hasa kwa sisi ambao tutakuwa tunahusika kwa namna moja au nyingine kwenye kipengele cha maombi.
Mengi sana.
Tuombe sana wale ambao walioko huko wenye ratiba za kuja na ambao hawana ratiba za kuja, Bwana walete.
Amen.
Lakini pia watakapofika hapa, Bwana azungumze nao na kufanya kile ambacho atataka kufanya.
Amen.
Na hasa tuwe yani sijui niseme, yani tuwe nashindwa kuielezea, lakini tuwe hivyo kama ambavyo mama ametuelekeza. Na nilipenda sana kitu kimoja kule kujishusha kwa mama, kwa sababu siku linafika tu mama nilimkuta pale nje bombani pale alikuwa ananawa, lakini wakati nafika pale, yani kwanza yeye mwenyewe alinisalimia mimi, alikuwa anawa pale akanipisha mimi kwanza nikanawa, unaona mazingira. Alafu baada ya kufika hapa hapo nakuta kwamba yeye ndio wasukuma tunasema ndio mwelegea makala, yani ndio top. Lakini kwa ile picha niliyoona kule nje, yani ni tofauti kabisa. Mbona kuna kitu ambacho kinajengeka na kuona kumbe, yani kuna namna fulani ambayo sina namna ya kuelezea. Bwana atubariki.
Haleluya. Leo umetoboa kitu nilikuwa pia sijui. Haleluya jamani, matokeo ya Prayer Summit iliyopita tumepata vuno dada na mwanafunzi, tena mtumishi mzuri sana, mpaka ameshakuwa mfano huko kwao, mpaka wengine. Kuna yule mama anayekujaga hapa, yule mwanafunzi wetu wa darasa la Jumatano, ni vuno lake, kwa sababu alimuona akasema, wewe mbona umebadilika hivi, ni nini? Akamwambia ngoja nikupe namba, ndio akampa namba yangu. Ndio yule mama akanitafuta kazi, na ni mwanafunzi anaingia darasani Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kama mnaweza mkajifunza kitu hapa. Huyu alikuja kama dereva bodaboda kama anavyosema, lakini halikuwa kusudio la Mungu, ilikuwa kusudio yeye alikuwa avune. Unaona? Lakini alipofika hapa akapokelewa vizuri, ndio vuno limekaa. Husika kikamilifu, uwe hodari, udhamirie, umaanishe, tutavuna. Amina. Mungu akubariki sana kwa kuja. Na umeenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine? Mimi hata sikumbuki kama nilikupitia sio kaka Amani, mimi hata sikumbuki kabisa. Lakini neema ya Mungu inatosha. Kushuka, kupondeka na kunyenyekea. Hiyo ni nzuri sana. Kuna mwingine mwenye swali? Ya,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mwalimu amefundisha vizuri kweli katika habari za umoja kwa pamoja na umoja. Sasa swali langu ni kwamba mimi ni kama kiongozi labda katika sekta fulani. Sasa endapo nikaona labda kuna kwa wenzangu labda kumefanya
Idara nyingine.
idara nyingine, kama ulivyosema ya kwamba Roho wa Mungu Anapokuwa ndani ya mtu unakuwa una shida kabisa kumwambia mtu. Sasa endapo na mimi kwa huruma ya Mungu nikaona kwamba ngoja nimwambie huyu mtu yale jambo, alafu kumbe mwenzangu na yeye akashindwa kulipokea kama jinsi mimi nilivyolipeleka, nikizania kwamba litaleta sura nzuri, alafu likaleta sura nyingine kabisa.
Nilivyopeleka.
Kuleta sura nyingine ni kwamba unamwambia labda kwamba kitu fulani kinaenda ambapo sivyo, anakwambia najua, maanake huwezi tena kuendelea kuongea.
Huwezi kuendelea.
Sasa tunafanyaje katika hilo? Sababu sisi wote ni wahudumu, tunafanyaje katika hilo?
Amen. Amen.
So lazima kabisa kuna maeneo hata kama ni kwangu mimi, lazima mtu anaweza akaona kwamba kwa kiongozi fulani kumekuwaje.
Kuna tatizo.
Sasa au mimi ndo nikamjibu hivyo huyo mtu na akaumia, kama ulivyozungumza ya kwamba mtu mmoja akiumia tumeharibu system nzima.
Tumeharibu.
Tunafanyaje katika hilo?
Ndio maana nimesema baada ya kufundisha, jamani, tuombe tupone. Hiyo sasa ni hulka ya mtu, ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikasema kwamba baada ya kufundisha, kwa sababu nilijua kutakuwa kuna mtu labda na ndani yake ana hivyo, labda ni udhaifu wa mtu anao, na anakuwa ni mtu asiyetaka kuambiwa. Wapo watu wako namna hiyo. Lakini sasa kwa sababu tunakubali kuondoka kwenye utukufu mmoja na kuingia kwenye utukufu mwingine, sisi tukiwa kama vielelezo, kama watendaji, ni lazima tukubali kupona. Kwa sababu kama nitashindwa katika vitu vidogo vidogo namna hii, sasa hiyo mbingu jamani, naenda kupita mlango gani? Hakuna mlango nyuma mbinguni. Sio kama tuko pamoja, kwamba lazima tufike mahali tukubali kuondoka. Yaani kuna mimi nimesema hivi, narudia tena, naomba nirudie somo. Nimesema ya kwamba kipindi hiki, Prayer Summit hii ni kipindi cha mavuno. Wanakuja watu wasiookoka wakavunwa, sawa. Lakini ninachojua ni kwamba kuna mavuno yanaenda kuvunwa ya watu waliookoka, lakini ambao kuwa wanaishi katika hali isiyokuwa ya wokovu. Hao wanaenda kuvunwa. Sasa ndio moja ya hivyo vitu ambavyo umeuliza sasa, kwamba wewe sasa, wewe ni jambazi, mtu anakuja anasema na wewe, alafu kisha unamjibu jeuri, maana yake ni nini? Hiyo sio roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana tumesema tuna semina leo ili sasa tuponyane, mioyo yetu iponyeke, ndio tuweze kuwahudumia watu. Kama una tofauti na ndugu yako hapa, mtengeneze, msije mkaingia kwenye kuharibu kazi ya Mungu, mkabeba laana na hukumu mbele za Mungu. Maana kama kuna watu ambao watakao kwenda jehanamu kwa sababu ya upuuzi wenu, ambaye kuna sijui Sani na nani huyu Stefano, sijui wamekufukuzana, sijui hawaelewani, sijui makorokoro gani, alafu kisha mkaharibu kazi, alafu kumbe huyu Emmanuel na Mariamu walikuwa wanatakiwa ni vuno la Mungu. Sasa nyinyi mkawasababisha wao wakashindwa kuvuka lile eneo walikuwa wanatakiwa kuvuka, kwamba Mungu akashindwa kuwavuna na wakajikuta wako jehanamu. Mungu atawataka juu ya kichwa chenu. So mimi nasema ifike mahali jamani, mimi kama kuna kitu cha kushuka, hakuna mtu aliyekuwa na kiburi kama mimi, hakuna mtu aliyekuwa hataki kuambiwa kama mimi, lakini nilipogundua kwamba nautaka mlango wa mbingu niuone, nilifanya maamuzi, nikakubali kushuka hata kwa mtu aliye chini namna gani, nakubali kushuka, yani hata kuingia kule mvunguni kabisa, ili niipate mbingu. Unashindwa nini wewe? Unashindwa nini? Kama alivyosimulia huyu, hakuna hata kiongozi wa huduma anaweza akafanya hivyo ambavyo mimi nilifanya ama ninavyofanya. Lakini mimi kwanza huko ndio siko kabisa, mimi najitambua kama mjoli. Na mimi niko tayari, chochote ninachoona kijakaa vizuri utanikuta napita huku napita huku napita huku. Nitafanya. Unashindwa nini wewe? Ama wewe ni nani? Ama unafikiri wewe ni wa thamani kama nani? Ama kushinda nani? Utakufa kesho. Utakufa kesho kutwa. Thamani yako unayoiona hapa duniani itapotea tena kwa hasara tena. Sasa haina maana ukainua mabega hapa duniani alafu ukaenda kuyakunja kule jehanamu. Ni afadhali uyakunje yakingali hapa duniani ili uende mbinguni ukatembee ukiwa na ujasiri, nimefika, haleluya. Ukayainua mabega na kukunjua mikono kwa sababu umefika. Mimi nasema jamani, unyenyekevu, kushuka, tukubali, tuondoke katika huu dunia. Hakuna mahali tunaenda, na kama mtu Kuachia hilo utakuwa kikwazo kwa wengine. Kwa hiyo kama kuna mtu na tofauti na mwenzie, ni wakati tukatengeneza baada ya huduma, ili tusije tukaanza kuulizana masuala ya kazi alafu tukaanza kukwaruzana. Kwamba mimi nimekuuliza kama alivyosema Amos, alafu kisha ukanijibu mimi najua, nikaondoka pale nimeumia. Sasa ninapoondoka pale nimeumia, ina maana hata kile kitengo changu nitashindwa kukisimamia tena, lile eneo langu nitashindwa kufanya. Kwa nini? Nimejeruhika. Sasa kama mimi niko kwenye kukaribisha watu alafu mtu anakuja tayari kuna hiyo ni chain, eneo linaenda likiwa limeharibika. Kama mimi niko kwenye eneo gani jamani, tukubali. Shuka. Sisi ni mavumbi na mavumbi tunarudi. Shuka. Kama una neno, una ubaya, una chochote, una vikwazo vyako, jamani, haupungukiwi na chochote utakapokubali kushuka. Mimi hakuna mtu ameondoa mimi nilivyo. Hakuna mtu ameweza kuchukua hadhi yangu, sio mbele za Mungu. Sasa na wewe uwe mtu tu wa kawaida, kwani una shida gani? Una shida gani? Na si ujifunze kwa Yesu. Yeye aliacha enzi na mamlaka, akaja hapa duniani, akatembea katika nchi ambayo fanya kama vile sisi tunajua sana. Hebu tu prayer summit ifike. Tunaamini kwamba tutaishi kwa sababu Bwana ametupa kazi. Sasa tengeneza ili uweze kuishi ukiwa unamtumikia Mungu na moyo uliobeba ujasiri. Yaani ndani ya moyo wako ukitembea saa yoyote katika utumishi wako na utendaji wako, hakikisha hakuna kitu kinaleta kikwazo, kinaleta ukakasi kwenye moyo wako. Mimi nimejifunza, nikiona kitu chochote kinaanza kuleta ukakasi, nitakimbia. Wacha nikagonge na gari kule barabarani, lakini nikimbie huo ukakasi. Nitaukimbia kwa sababu nataka kuingia mbinguni. Ni afadhali ukimbie ukakasi nikagonge na gari niingie mbinguni, nife saa hiyo niingie mbinguni, kuliko kubeba ukakasi ambao utanijaza nini uharibifu ndani yangu na niende jehanamu. Sasa tengeneza na mwenzako kama una neno. Ondoeni maneno yasiyofaa, ondoeni viburi, ondoeni kujiona, ondoeni majivuno. Hayo yote hakuna kitu yanatusaidia. Sisi ni udongo tu na mavumbini tutarudi. Wewe ni udongo na wewe ni udongo. Hata wewe ukijifanya kwamba uko juu sana, hata mtu akajifanya kwamba sijui ana pesa sana, bado yeye atabakia kuwa udongo. Sasa tufute hayo yote, tuweze kuwa kitu kimoja na mioyo yetu tuifungue. Usipoweza kukubali kuachilia moyo wako ukapokea uponyaji, nakwambia hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda, utatusindikiza. Lakini mimi natamani kila mmoja usifanye kazi ya Mungu kwa hasara, ufanye kazi ya Mungu kwa faida, kwa sababu naipata thawabu yangu na siwezi ipata thawabu kama sijaupenya ule mlango. Na kama umebeba roho ya korosho, unapenya mlango gani? Kama umebeba unafiki, unapenya mlango gani? Kama umebeba hila, unabeba. Ndio maana mimi mtu hataki kuwa na hila. Watu wananichukia, lakini afadhali wanipende, kwa sababu ninawaokoa wengi sana na jehanamu ya moto. Wewe hata ukanifanyia kitu, nitakuja moja kwa moja nitakwambia kwa nini ulinifanyia hila. Hiyo uliyofanya ni hila. Nimekuponya na mlango wa jehanamu. Kama una akili utengeneze, uendelee na maisha. Sasa tuache ujeuri, tuache ukorofi, tuache haya, tusaidii kitu. Tutengeneze. Tumesema tutatoa hiyo nafasi, tutaomba. Huo ni wakati ambapo kama mtu utakuwa na neno na ndugu yako, tutaomba, tutaenda, tutatengeneza naye. Mwambie tu kwamba nisamehe, moyoni mwangu nilikuwa nakuchukulia hivi, yamkini ndivyo ulivyo. Hata kama ndivyo nilivyo, bado haikupi haki ya kunihukumu. Mwache Mungu anihukumu. Na kama sivyo nilivyo, basi umetengeneza. Kwa hiyo tengeneza na mwenzako, mwambie tu kwamba mimi nilikuwa sina furaha na wewe, nilikupiga, lakini naomba nimeachilia, naomba nisamehe, na labda ulinifanyia kitu fulani na mimi nikawa nimeumia, nikakushikilia, naomba nisamehe.
Sina akili, nina akili. Nina akili. Kwa sababu ninamjua shetani anavyotenda kazi. Na mimi natamani ushike hiyo tabia ili uwe mwepesi wa kuomba msamaha, kutengeneza na kuachilia ili uwe na amani katika familia. Na naamini kwamba sasa kwa sababu tunasogea sasa katika kufikia pale mahali, leo na iwe ni siku hiyo. Amina. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa swali lako vizuri, na linajenga na limebeba afya ndani yake, ambalo ndio limebeba msingi wa somo, umoja. Kwa sababu nimesema ni umoja tunakwenda kuuangalia leo. Umoja hauwezi kufanya kazi kama ndani kuna mikwaruzo. Kwa hiyo tutabaki kuwa pamoja, lakini si kwa umoja. Na mimi sitaki tuwe pamoja. Mimi nataka tuwe na umoja. Amina. Kwamba kila mmoja akiwa kwenye kitengo chake, umoja katika roho tuwe nao. Wachana huu umoja kwamba tulikuwa pamoja katika roho, tulikuwa pamoja katika roho na huku makorosho korosho tuna, hapana. Ukisema kwamba ni umoja tu, jua kwamba ni umoja kweli. Kwa hiyo kila mmoja atengeneze. Muombe mwenzako msamaha. Na chukua nini tu, simameni kwenye kona, nyinyi wawili tu mnaongozana. Imeishia pale. Imeisha. Hauhitaji kwenda kupiga makelele mengi marefu, hapana. Uwe huru na uifanye kazi ya Mungu. Jamani,